Na mtazamaji wa BIENVETV, waligani popote pale ulipo, natumai kwamba siku ya kwako ni njema, na wanasema kwamba siku njema huanza asubuhi. Aidha muonekano wa siku karimu unaonekana asubuhi. Hiki hapa ni kipindi cha Maisha na Maendeleo kutoka BIENVETV. Gustavo Abubakari Meki la kwangu jina, na leo tupo ndani ya Weusi Studio. Tutakuwa na brother yetu mkubwa, atakuja kutuambia yepi majina yake na kazi hii hapa, aidha kibanda hiki kilianza toka lini, then mwingine atafuata kombeleni. Nyuma ya kamera yupo Andrew Genius akishirikiana na GM Niga. Ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho.
BIENVETV.
Ya, kwa majina naitwa Majaliwa Dennis, ila jina langu maarufu naitwa Majasi, ndo natambulika nalo sana. Mimi ndo msimamizi wa studio hii ya Weusi Studio.
Na maana ndio mchaji.
Ya, yani kila kitu kipo juu yangu hapa.
Mr. Maja. Kwa mtu tukikuta Maja sio mbaya.
Ya, yote ni majina yangu, unaweza ukaniita Majasi, ukaniita Maja, yote ni majina yangu.
Haya. Okay, mtazamaji wa BIENVETV, tupo ndani ya Weusi Studio kama vile ambavyo Braza Majaliwa alivyoitambulisha mwenyewe, na amesema ndio in charge, na maana kila kitu kipo under control ya yeye mwenyewe. Kwa ukitaka upate kazi onana na Majaliwa, lakini kwa mengine yote sijui utampataje, atakuja kuzungumza mwisho kabisa wa kipindi chetu cha Maisha na Maendeleo. Braza, hii kazi imeanza toka lini? Maana ninavyoona mazingira ya studio ni kama ina kitambo fulani hivi, ina muda wake hivi.
Ya, kazi hii yani ilianza 2013 ikiwa imesimamiwa na Promise Lemba, ndo alikuwa msimamizi hapa.
Okay.
Baada ya yeye kwenda Marekani ndo ikabaki hasa mikononi mwangu mimi. Ya.
Kwa toka 2013 mpaka hivi ni kama miaka 9 hivi.
Ya miaka 9 sasa hivi.
Kwa hela unakusanya tu.
Hela hiyo hiyo ya kula inaikusanya hela ya kula.
Okay. Mtazamaji anatamani umwambie ilikuwaje kwaje mpaka ukaachiwa hii nafasi ya Weusi Studio.
Ya, mtu kuachiwa nafasi ni kujitengenezea mazingira. Mimi na Promise ni watu tulikuwa na ukaribu sana. Isitoshe tulikuwa tena ni majirani kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo kipindi anafungua huku sisi tulikuwa kama madogo zake, tukawa tunamsaidia ile chota maji nini kujenga, alafu ndo tukawa kama wanafunzi wake. Na bahati yake ilivyokuja kwenda Marekani, basi akatuachia tu kama wadogo zake kuangalia jinsi gani tulivyoishi. Akaona si vema amwachie mtu mwingine na si tupo. Ndo akatuachia. Baada hapo na sisi ndo tukajiongeza ongeza, tukaongeza vifaa, ndo ikawa sasa tuseme kwa sasa hivi ni ya kwetu sasa, sio ya Promise tena, maana vingi hapa ni vya kwetu.
Lakini mpaka sasa ikitokea mfano ikatokea pancha, kuna simu yoyote ambayo mnaipeleka kwa Promise kwamba bro, ona kulingana na kipato kilichopo kwa sasa na tumepata pancha, mfano betri imeharibika tuseme hivyo, sola imevunjika, kuna sijui tutaka tupate hard disk sijui external, vitu kama hivyo, kuna simu yoyote mnaipiga kwake?
Ya, mimi siwezi nikawa mnafiki kuongea hapo, ni kwamba Promise tangu aende Marekani, yani kama mimi nishawahi kuongea naye inaweza ikawa ni mara moja.
Okay.
Yani ni hapo siwezi nikadanganya. Kwa hiyo msaada wote ambao tunaupataga ni nguvu zetu sisi hapa. Kile tunachokikusanya hapa ndio tunakipeleka nyumbani, hicho hicho tena ndio tunajua hapa tukipata pancha tunakava vipi. Promise tangu aende Marekani mimi sijawahi. Yaani na kama nishaongea naye nitakuwa nimesahau, itakuwa ni mara moja. Kwa hiyo hapa hatuna msaada wa mtu yeyote, ni nguvu zetu tu sisi.
Asante sana. Lakini pia pamoja na hilo, vipi upande wa kazi zinaendaje kwa siku? Kwa siku nzima, mfano kama leo kwanza asubuhi mpaka jioni, kazi zinakaje kaje hivi?
Ya, kazi zetu si hazitabiriki. Eti mfano leo nitalala na 10,000, 15,000, inategemea na siku. Kuna siku unaweza ukaanza vizuri kabisa 20,000, unafika hata saa 7 una 20,000. Kuna siku zingine unafika hadi jioni una 5,000. Yaani inategemea, yani siwezi nikakwambia eti huwa tuna kiasi fulani hichi hapa ni lazima tukipate. Inategemea. Mnaweza mkaanza asubuhi hadi jioni, hadi saa hizi huna hata hela, lakini ukianzia mida sijui saa 12 kwenda hadi saa 1 usiku, saa 2 unakuwa umefunga hata 10,000. Inategemea kabisa na siku.
Yeah, yani hatuna kipato kamili ambacho naweza nikamwambia mtu eti hapa tunapataga hela kadhaa. Hamna. Siwezi nikamwambia mtu hivyo.
Vipi, kuna lile swala la ile rota, ina maana ule mzunguko wa kikazi wa majukumu, mnapishana kwa zamu ama inakuwa kila mtu, inakuwaje tuseme hivyo?
Ya Weusi Studio sisi hatuna tabia ya kumwajiri mtu. Maana hii ni kazi ambayo sisi tunaijua, na tukiachana na hii kazi mimi kama mimi sina kazi nyingine. Kwa hiyo nikisema eti ni mwajiri mtu hapa, alafu mimi nitakaa wapi? Nitakuwa mwizi sasa. Maana mimi nimezoea hapa nikae hapa jioni nikusanye hela niende nayo. Sasa ndo nije nikae hapa, aidha nimpe mtu yeye akae hapa, mimi nikae nyumbani, hapo itakuwa kwangu mimi haipo. Kwa hiyo mimi nakaaga hapa, yani ukimwona mtu hapa ni msaidizi, mimi najua jinsi gani nimeongea naye mimi. Kwa hiyo tunaweza tukakaa hapa, ikishafika jioni najua nitakachokifanya. Mambo mengine anaenda, lakini hapa si, yani hatuna tabia ya kumpisha mtu eti aje afanye kazi, aidha mimi nifanye leo kesho mtu mwingine, hamna. Au yani unaweza ukamkuta mtu hapo, huyo ni msaidizi wangu tu. Yeah.
Okay, mtazamaji, natumai kwamba umesikia na kufuatilia maelezo mazuri kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa ndani ya studio ya Weusi Studio. Mbali na yote hayo, ni mafanikio yapi tayari ambayo mmeyapata ninyi kama ninyi tangu kipindi kile Promise alivyoachia kazi hii hapa?
Ya, nafikiri Promise alituachia kazi 2017 ndo alituachia saa. Kuanzia 2017 hiyo hiyo hadi sasa hivi. Sasa hivi silali njaa, kuna baadhi ya vitu na vimiliki na bado tu naendelea kuboresha kazi yangu. Kwa hiyo mafanikio sio mengi eti niseme nimenunua gari nini, ila naweza nikasema nimenunua baiskeli yangu, hata simu zangu nazonunuaga mara hii ikiharibika naweza nikanunua nyingine kupitia kazi yangu hii. Yeah.
Lakini pia ni faida zipi ambazo unaendelea kuzipata siku kwa siku?
Faida yani kuzielezea ni vigumu. Eti kwa sababu yani kwa leo eti nimepata hiki aiza nini na nini, ni kwamba sisi tunafanya kazi na malengo fulani. Mfano leo naweza yani kwenye mwezi huu naweza nikaplan nataka ninunue mfano hard disk, naanza kutengeneza siku hiyo leo hadi itakapofika mwezi fulani, hiyo hela ndo naitoa na nunua kitu. Kwa hiyo faida ni zile ambazo nitazitengeneza leo na kuendelea. Nikitaka kununua simu hapa hivi nitaanza kuitengeneza leo, ndo nakaa hadi idadi itakapofikia nanunua simu. Kwa hiyo kusema faida kwangu mimi itakuwa ngumu.
Ni mambo yapi ambayo unakutana nayo kama changamoto katika kazi hii hapa?
Ya, kwenye kazi yoyote ile lazima kuwe na changamoto. Changamoto nyingi sana. Tunaanza upande wa wenzangu na kazi. Maana hakuna mtu ambaye anapendaga mafanikio ya mtu mwingine. Kuna kitu mimi naweza nikawa hapa sina, nikitaka niende kuchukua kwa mwenzangu lazima anizungushe. Hivyo hivyo kazi zetu sisi, ukiwa una umeme hivyo kazi yako haiendi, ukiwa una movie kazi yako haiendi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana kwenye kazi zetu kulingana na mfumo, hasa mfumo wa kisasa. Maana kupata movie yenyewe tu unainunua, so hata siku za nyuma tulikuwa tunanunua movie ila sio kama leo. Sasa hivi ndio tunanunua movie yani kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo ili upate hela lazima wewe naye utoe hela. Na upande mwingine kama nilivyokuambia, kuzungukiana, unaweza ukamkuta mtu hataki mafanikio yako akakuzunguka tu. Mambo ya uchawi mimi kidogo naanza kuyaamini hapo hapo. Na kama ni kuvunja nazi, naona washavunja. Maana changamoto ni nyingi kabisa. Unakuta leo umenunua betri leo ukashangaa kesho inaharibika. Unakuja na hard disk, si mfano mimi, sio nitoe mfano kwa mtu mwingine. Mfano mimi nilinunua hard disk mpya, haijafanya kazi kuleta pia ikakataa kusoma hadi hivi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi tu, unaweza ukapangilia hiki kikaenda tofauti na mipango yako. Yeah.
Lakini katika kuhitimisha kabisa, ni ushauri upi ambao unaweza ukautoa kwa wateja wale wanaokuja kila leo, kila leo, kila leo? Unawaambia nini watu hao?
Ya, ni kwamba Weusi Studio si tunajipanga na tunazidi kuboresha huduma zetu, na kila muda mimi huwa ni mtu mwenye lugha nzuri ya kuwakaribisha wateja na ndio maana mara nyingi huwa siumbi. Kwa hiyo mimi naendelea kuboresha kazi yangu, waje kila kitu watakipata kile wanachokihitaji. Majasi hapa nitaendelea kuwaboreshea kazi.
Lakini kabisa ujumbe kwa wana studio wengine, ina maana wale ambao wana vibanda kama hiki hapa cha Weusi Studio, Na unaweza kuwapa ushauri upi?
Ni kwamba wenyewe wapambane, wajue sasa hivi kazi ni kutafuta. Kwa hiyo wakitaka wawe kama mimi, aidha wawe kama mtu mwingine, lazima wenyewe kwanza wajitume. Wajitume, wajue mimi mfano mimi sasa hivi naenda kuchukua movie na naacha 10,000. Sasa yeye anataka yeye aje achukue bure. Sasa hapo ni kama hatutoendana. Kwa hiyo wenyewe wajitume, pale panapohitajika hela watoe hela tu ili wafanikishe malengo ya kazi yao na kuifanya studio yao iwe kubwa zaidi. Wajitoe tu.
Kwa kuhitimisha kabisa, kuna mteja anaweza akaja,
Yeah.
Majasi, mimi leo ona akaji explain kabisa, akajieleza vya kutosha kwamba leo hajaja na hela, lakini alikuwa anahitaji movie fulani, movie fulani, movie fulani. Hicho kitu kwako unakipokeaje wewe kama wewe?
Ya, hizo nazo ni baadhi ya changamoto kwenye kazi. Na mteja akishakuja hivyo inategemea ni mteja wangu yupi. Maana wapo wateja leo unamwona anapita anaenda kusha kwingine, huko akishaenda kubanwa ndo anakuja kwangu. Huyo hapo mimi siwezi nikamuelewa. Lakini akija mteja wangu ambaye mimi namzoea, akija na lua, mimi sina hela, naomba unisaidie, nitamsaidia. Na tena hata akija nakuja kukopa, nitamsaidia. Na hata wewe wa kumsaidia movie tu anakuja kuomba, inategemea na anarusha movie gani. Ikiwa ni movie ambazo sasa hivi tunazinunua, hapo naweza nikamchagulia movie mimi ya kumpa. Lakini zikiwa tu ni zile movie za zamani, nitamwambia chagua tu, chagua movie gani, movie gani. Ninategemea, siwezi ni kama anafuatilia aina nne, naweza nikampa mbili tu, maana si za kumsaidia, ili mradi ajipange kesho aje na hela.
Na mtazamaji wa BIENVETV, mpaka hivi ndivyo tunakamilisha mazungumzo katika kipindi cha Maisha na Maendeleo. Lakini mwisho kabisa, jamaa yetu, kaka yetu wa nguvu na mwanafaida mwenzetu atakuja kujitambulisha kwa majina yake.
Ya, kwa majina naitwa Majaliwa Dennis almaarufu Majasi. Nakaa C1 class ya kwanza plot ya pili, ila napatikana sana hapa Weusi Studio R1.
Mtazamaji, ndivyo nakamilisha mazungumzo katika kipindi cha Maisha na Maendeleo na ndugu yetu Majasi. Mbele ya kamera nilikuwepo mimi Gustavo Abubakar Meki, lakini nyuma ya kamera alikuwa amesimama mtu mkubwa Andrew Genius pamoja na GM Niga. Tukutakia kila la heri, lakini pia heshima kwako mingi the CEO of BIENVETV, Bienvenu Asmani Mlole na kati ya Marekani na wengine watu kibao ambao endelea kufuatilia mambo yetu. Usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Asante mtazamaji wa kwetu.